Najua kama uliangalia Best Friend uliona polisi bwana, polisi kidogo wana miili wamebarikiwa, na huyu naye nafikiri ulimuona alikuwa mmoja wao. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh po good.
Yes, nipo good.
Kwa majina ya kawaida ya ambayo hata ukiwa nyumbani nini wenzako wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Queen Patrice.
Queen Patrice.
Yeah.
Serious sana. Wewe unaonekana kama mikoa ya nani ile, umetoka mikoa ya bara sana.
Ah, ndio, mi mtu wa Mara, Mjaluo.
We. Kwa hiyo hapa mapanga fresh yanatembea.
Hapana. So mapanga.
Nasikia wewe ukiolewa alafu mume akawa hakupigi anakuwa hakupendi.
Ah, hapana. Makabila ni tofauti, nishakwambia mi Mjaluo, mi sio Mkuria.
Ah, Wakuria ndo wana mambo hayo.
Yeah.
Nyie mnapigwa kwa pesa.
Maokoto. Ndio hivyo.
Okay, tumekuona bwana kwenye Best Friend mle umeoa vizuri kabisa, polisi mwenyewe hivyo. Ulipateje nafasi kule?
Kwa nafasi ni connection. Yeah, ukiwa na connection hamna kitu kinachoshindikana.
Ni muhimu bwana.
Yeah, connection ni muhimu na jinsi we mwenyewe, jinsi unavyocheza ni uwe na kitu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kifupi wewe ulikuwa ni mwanasanaa, uliitwa tu kutoka nyumbani bwana, tumeona una mwili wa kufaa njoo.
Hapana, mimi ni mwanasanaa na sanaa yangu mimi, connection yangu imetokea kwa director Kakoso. Tupo naye kwenye crew moja. So akatuunganisha kwa Crown. So unajua director ni manager wa Crown na director wa Crown.
Okay, ndo mkapata nafasi.
Yeah. Ndio tukapata nafasi.
Kulikuwa na ugumu gani mwanzo pale, au kwa sababu director yupo pale ambaye tayari mpo crew moja ilikuwa haina shida?
Sio kwamba kulikuwa na ugumu. Kwa sababu gani? Mimi sina muda mrefu kwenye sanaa. Yeah.
Una muda gani?
Na kama miezi 5 kwenye sanaa.
We.
Ndio.
Na unapiga safi.
Na huwa safi maana naamini kitu nilicho nacho na kipaji.
Unaniambia we kwa asili ni mtu wa Mara. Dar es Salaam umekuja kwa ajili ya mambo haya?
Home, kwanza tukihusiana na mambo ya Dar, mimi ni mzaliwa wa Dar.
Okay.
Sema babangu ndo mtu wa huko mkoani. So nimeishi sehemu kote, nimeishi Dar, nikaishi huko Musoma.
Wapi umekulia mazingira kwa huko Dar?
Ha, kwa huku Dar mimi nimekulia Machimbo.
Buguruni.
Sio Buguruni. Mimi sio binti wa Buguruni.
Okay, umekulia wapi?
Kitunda.
Ah, Kitunda Machimbo kule.
Yeah.
Okay, safi bana, kumbe wewe ni mwenyeji wa hapa hapa. Clam umemjua kwa muda gani mpaka unakuja kufanya naye kazi?
Chrome nimemjua kwa muda mrefu na nilikuwa ni mtu nampenda sana. Yaani nilikuwa ni mtu nampenda, nimemjua kwa muda mrefu.
Yupo single yule. Ukisema hiyo anaweza kuchanganya.
Haina shida, si ana maokoto, alafu ni mtu superstar, kwa nini nimkatae?
Watu wanasema bana ni ngumu sana kudate na mtu unayefanya naye kazi.
Oh, ni ngumu lakini kutokana na upendo gani alionao kwako.
Mkipendana haina shida.
Yeah, tunaenda.
Sababu watu bana kwenye sanaa kugumu sana kupata, hasa kwa mtoto wa kike, kwa sababu kunakuwa kuna mambo ya kuombwa rushwa za ngono, alafu nakuta wewe labda hutaki. Alafu unaniambia wewe kama kinipenda mimi safi tu. Hutaona kama anakuomba rushwa, kwa sababu mimi sijuagi huwa mnatofautishaje hii ni rushwa au mtu kakupenda mwenyewe.
Ndio maana nimesema kutokana na userious wake alionao. Naweza nikagundua ndio.
Okay.
Sana sana si wasichana tunapitia kwenye changamoto kubwa sana, na naamini kwenye sanaa au ukiendekeza sana mahusiano hautafika hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na msimamo wangu na director wangu aliona nina kitu. Ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa. Kwa muda mfupi, najua watu wengi umewafanyia interview na kuambia wana muda mrefu sana. Lakini mimi hapana, naamini kitu nilichonacho na najua hicho kitu ndo kitanitoa, kitanifikisha mbali zaidi na zaidi.
Ulijigundua lini kwamba mimi sasa hivi sasa mimi kuigiza bwana, mimi nakaa, mimi napiga kazi, nikikaa kideoni watu wenyewe wanakaa wananiangalia mimi?
Hivyo unajua nini? Mimi nilikuwa na kipaji tokea nikiwa shuleni, naimba, naigiza vyote, natunga hadi wimbo.
Na kutunga unatunga.
Yeah.
Zile ngonjera zile hodi hodi uwanjani ulikuwemo mle.
Hapana, mimi zamani nyumbani nilikuwa naimba kwaya, ila nilivyotoka naimba Bongo Flava.
Ah, kwa baadaye ndio ukaona uimbe. Na kuna nyimbo tayari umeshawahi kuzirekodi au bado unavuta vuta?
Yes, nishawahi kurekodi wimbo.
Zipo kwenye platform au umezifungia ndani?
Ah, bado nimezifungia ndani. Bado nimezifungia.
Uwezo hata ukatuibia kidogo hapa kidogo. Ni wa mapenzi au wa kawaida?
Wa mapenzi.
Kwa nini kwanza uliimba mapenzi japokuwa wimbo wenyewe sijausikia?
Oh! Oh, wimbo nimeimba wa mapenzi na yani ulikuwa ni wa kutendwa fulani hivi. Yeah.
Hiyo ilikuwa ni hisia kabisa kwamba ni wimbo wa hisia au ni wimbo tu ambao ni wa kutunga tu yote tu na utunga?
Ha, ni wimbo wa hisia.
Hisia. Ilikuwaje kwaje mpaka akakutenda?
Oh, hamna, si mtu kanitrend. Unajua nini?
Mi nilitunga wapo wimbo kwa sababu ya vitu viwili. Hivi unajua sana nyimbo za hisia zinapita sana kwenye challenge TikTok. So nikaamua niwatungie wana TikTok. Japokuwa bado sijaupaisha. Lakini najua nikiutoa watu mtaupenda. Hivyo.
Tuonjeshe basi kidogo na sisi hapa kidogo. Kakionjo tu kwa mbali.
Haina shida, nitakuonyeshea.
Twende mic hapa.
So nataka sasa hivi wimbo hata bado sijautoa.
Sisi tunataka kionjo tu, si tayari wimbo umeshatungwa.
Okay, ngoja nikuimbie chorus moja. Sio mwanzoni lakini mbele.
Popote tu, kwa sababu sisi hatujui, tutajua tu ndo mwanzo.
Okay. Sawa, haina shida. Na kumbe penzi si fungu kuligawa utakavyo, kulipanga kwa mafungu, kulipamba upendavyo. Ona napata machungu, nimeligawa ndivyo sivyo. Ya Rabbi nusuru moyo wangu mie.
Mpenzi mtazamaji, hapa vinakuja vichwa ila tu bado hawajatoka. Kula chuma hicho. Mimi nafurahiaga sana bwana nione mtu ana vipaji vingi vingi anaweza kujiachia hivi. Sanaa umesomea hata kwa vyovyote au
Hapana, sijasomea, nilikwambia kabla ni kitu nachokipenda.
kupenda tu huwa haitoshi? Kuna watu wanaendaga kabisa wanasomea, wanafanya nini, wanafanya nini, na unaniambia una miezi 5 tu kwenye haya mambo.
Hapana, sijasomea. Sijasomea kabisa.
Uhusika wako ule uliocheza kwenye Best Friend na maisha yako ya kawaida, kwa vyovyote vile una relate?
Kidogo kwa sababu kuna watu wengine wananiambia mimi labda nipo yani na maswali mengi yani nipo ya ndio.
Kama polisi.
Hivyo ndo maana director akaona hapa unakaa, aliniambia, alilinganisha kati ya mwalimu na polisi, akasema hapana, kwa mwalimu uongo, kwa polisi unacover, maana niko serious na kazi yangu naifanya.
Huku sasa hivi kwenye Snake Boy unacheza kama nani?
Kwenye Snake Boy nacheza kama nani? Mlinzi wa nani wa Queen. Yeah.
Okay, mlinzi wa Malkia.
Yes. Nacheza kama mlinzi wa Queen.
Unafikiri kwa kawaida walinzi wa Malkia wanafanya kazi gani? Achana hivi mnavyoigiza.
Cha kwanza wewe mlinzi lazima uwe chawa kidogo. Lazima uwe chawa kidogo, unapeleka habari nini, utatumwa sehemu fulani, nenda kanipelelezee hiki. Unapeleka.
Peleka taarifa.
Yeah, unapeleka taarifa.
Kwa hiyo unaweka mbea kambea.
Ndio mimi mbea, kwa nini siwe mbea? Kwenye mambo ya ubuyu lazima uwepo, yani unakuwa karibu vile na Queen.
Okay, tangu umeanza sanaa unaniambia una miezi 5. Unaona utafika wapi labda? Utaendelea, utatafuta tu maarufu kisha kuwa maarufu ndo mnaendelea na mambo yenu. Kama hivyo umesema mnaimba na kuimba, wengine wanajifanya wanaigiza, wakikaa kidogo wanaenda kwenye kuimba, wanarudi kwenye vitu vyao, wanaona huku ilikuwa kama daraja tu. Wewe unajiona wapi?
Kwa mimi hapa hivi kwenye kuimba na kuigiza, napojiona mbali sana ni kwenye kuigiza. Ndio maana sijafocus sana kwenye kuimba. Yeah, na kwenye kuigiza naona hapa nilipofikia ni sehemu pakubwa sana. Maana nikimwambia mtu yoyote mimi niko hapa. Unajua amini? Yaani amini kwa muda nilionao amini.
Ngumu, sio rahisi hivyo.
Lakini mimi namshukuru sana director wangu, namshukuru sana Crown. Najua sehemu nilipo nitafika. Yaani nitatoka chini kwenda juu. Umesikia? Nitafika mbali sana. Kwa hiyo mimi kwenye sanaa naamini nitakuwa kama Kim, tena zaidi ya Kim. Unajua mimi kwenye sanaa saa zingine na kwenye maisha yangu ya kawaida najifananisha na Kajala hivi. Unavyoniona kama Kajala. Yaani tena mimi ni zaidi ya yeye. Na uhakika nitafika mbali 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 tena sana.
We. Utadeti na Harmonize.
Harmonize akijilengesha ndio. Tunaangalia hela sasa hivi kaka, hela ndo kila kitu.
Eti najiona kama Kajala. Yaani umeona body kama Kajala kwa hiyo kana.
We ninalo ndio. Yaani kama unabisha we nifuatilie, ninalo. Ya, ninalo na ninaweza nikamshinda.
Sasa si ndo hapo najuaga ndo ugonjwa wa Harmonize, na Harmonize alisema yeye afichi kwenye huko ndo ugonjwa wake. Kwa hiyo wewe ukisema hivyo huoni kama ndo utamuumiza tembo?
Hapana. Hapana, yaani mwambie Kajala kamuumiza, mimi sitamuumiza.
We. Okay, labda tunapomalizia hapo kuna neno gani hujaongea ungetamani mashabiki zako na wenyewe wajue hapo?
Kwa neno ambalo sijaongea jamani, mkimuona Crown muone kama mtu mwingine. Yaani Crown ni mtu yuko simple sana, yuko humble, yaani ni mtu mzuri. Na kwenye mambo ya kulipa kuna watu wengine wanasema eti usanii uigizaji hauna hela. Hapana, ni uongo. Uigizaji una hela, una hela tena sana na sana. Kwa hiyo mtu kama ulikuwa unataka kuingia kwenye kuigiza, jamani usiogope. Na Crown ni mtu mkubwa kama unavyosema Bilionea anavyosema yeye. Hapana, hicho kitu ni zaidi ya bilionea. Ni mtu mwenye hela, anatutunza vizuri, anatusupport vizuri, ni mtu yani yuko simple sana. Just imagine chakula kikitengwa tunakula pamoja. So ni mtu mzuri sana, yuko simple. Kwa wanaomuongelea vibaya jamani, acheni.
Au ndio umeanza uchawa?
Ushaa ndio lazima. Nitaachaje kwa mfano, uchawa lazima.
Okay, kama tumeacha netu kwanza majina yako mitandaoni umesema unatumia jina ndio hilo hilo moja.
Mi mtandaoni kote natumia Queen Kidoti.
Queen Kidoti.
Yes, unakiona?
Kweli vidoti vipo au vingine?
Sio vidoti, Kidoti.
Queen Kidoti nikienda Instagram na kuona TikTok au
Kote nipo.
okay. Kama tumeacha netu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. See you the next time. Ciao.